Na ukitafakari hayo, mwanaharakati Mwagodi Mwalili amefikishwa mahakamani leo kwa tuhuma za kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo mtandaoni kinyume na sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta. Alikamatwa siku ya Jumapili katika mpaka wa Lungalunga, polisi wakichukua simu yake na kwa kufanya uchunguzi wa kidijitali, huku akiomba mahakama imruhusu azuiliwe kwa siku 7 ili wakamilishe uchunguzi.
When there's an active arrest warrant, it must have a charge. So the problem with my arrest warrant, it does not have a charge. So every police station cannot keep me there because they have nothing to do with me. My mother, I'm very sorry that this is the life we are living now, but this is the reality of President Ruto's Kenya. If we say we don't want him in office, and I campaigned for him in 2022, I voted for him, I protected his vote, Ray Primary School, Sagala Ward, and all the polling stations. I had 3 motorbikes. I was funding them myself. I'm not UDA. I was just a citizen who dreamt of a better Kenya because of what he promised us. No abductions.
Na kuna hofu ya